Bana, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa lineplusmedia. Kumetokea msiba wa aliyekuwa mke wa Mrisho Mpoto ambaye amefariki siku ya leo. Pole sana kwa Mrisho Mpoto, lakini katika posti ambayo ameiposti Mrisho Mpoto kuhusiana na kifo cha mke wake, kumekuwa na mawazo tofauti tofauti ya WATANZANIA mbalimbali kuhusiana na kifo chake, lakini cha kushangaza zaidi kwenye ile posti watu WATANZANIA wengi hawakuweza kumpa pole Mrisho Mpoto, na kumekuwa na comments tofauti tofauti. Nataka nikupitishe kwenye hizi comments wewe mwenyewe ujionee ni namna gani ambapo WATANZANIA wamecomment kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mke wa Mrisho Mpoto. Huyu kulikuwa na comments nyingi, lakini moja kati ya comments za watu maarufu alikuwa ni Mwijaku, Haji Manara na Vido Vidox. Huyu ni mtangazaji wa Millard Ayo TV. Kwa upande wa Manara, yeye alicomment akisema kwamba brother pile sana kiongozi. Inaonekana hapa alikuwa anajaribu kusema kwamba brother pole sana kiongozi. Sasa ukiona kama comments kama hii umekosea, kuna option ya kuedit, lakini cha ajabu ni kwamba Haji Manara haja edit, lakini akaposti vile vile kama unavyojionea hapo kwenye screen yako hapo. Lakini mwingine mmoja wako amesema pole sana mjomba. Huyu mwingine akasema pole sana mjomba, msiba ni wetu. Sasa kuna comment za watu ambao wameweza kucomment kwenye hii post ya Mrisho Mpoto kuhusiana na kifo cha mke wake ambazo zilikuwa ni za ajabu kidogo. Huyu mwingine anasema tunasubiri utoe ngoma ya msiba, ushazoea kuimbia wengine, leo tupe mashairi kidogo. Alafu huyu mwingine anasema afadhali wewe ukiuza unafiki kwa kulipwa kodi angalau unapoza machungu, wengine wanauawa tena wakiwa wazalendo na vifo vyao vinaonekana hamna kitu. Sasa sijajua ni kwa sababu gani mpaka WATANZANIA wengi wamekuja kumshambulia sana Mrisho Mpoto kuhusiana na kifo cha mke wake, ingawa kwenye post nyingine hakuna comments nyingi hizi. Kwa mfano kama mimi hapa saizi kwenye tangu nasoma hizi comments hapa ni comments 4000 mpaka sasa. Na huyu mwingine hapa anasema mjomba ajuza kuanza upya si ujinga. Huyo anajaribu kutoa yale mashairi ambayo mjomba naye ashawahi kuyatoa Mrisho Mpoto. Lakini huyu mwingine anasema kuna Mungu ndio atakuhukumu na sijui mtamwambia nini. Alafu mwingine anasema leo nimejua kuna kufa, mnaposti kutaka huruma kwetu, acha afya, amali zake ndio mtaji wake. Sawa, hizo ni baadhi ya comment za WATANZANIA kwenye posti ya Mrisho Mpoto baada ya kuposti mke wake amefariki siku ya leo. Lakini kuna interview ambayo amefanya Mrisho Mpoto, anasema kabla ya mke wake ya kufariki walikuwa kwenye huba zito kwa sababu aliweza kumuogesha. Mke wake aliomba amuogeshe na walilala wote, na usiku ule ambao kabla mke wake hajafariki aliomba amkumbatie baada ya kumuogesha. So ni kama vile mke wake tayari alishajua kwamba ni kitu gani ambacho kinafuata baada ya vile kutokea. So asubuhi yake ndo akampeleka hospitali, akafariki akiwa hospitali. Nini maoni yako juu ya hizi comments za WATANZANIA? Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafanya mpaka WATANZANIA wamshambulie sana Mrisho Mpoto? Takriban comments 4000 kwenye post ya Mrisho Mpoto, lakini comments zote wengine wanasema no reform no election, lakini wengine wanasema mambo ni mengi sana. Wewe mwenyewe utajaribu kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Mrisho Mpoto ujionee hizi comments. Lakini mimi nataka uniambie ni unadhani ni kwa nini WATANZANIA wengi wamemshambulia sana Mrisho Mpoto kuhusiana na hichi kifo cha mke wake? Drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Tony, lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii tunatumia lineplusTV. Bye bye.